الحمد لله رب العالمين.
Lakini lingine ambalo mimi sijalizungumza rasmi, lakini limesha naliona linakuja kwa kasi, wanawake wawili waliovaa stara kupanda mshikaki daladala. Hii nyie hamuoni kama ni tatizo hii? Hamjaiona kama ni tatizo? Yaani wanawake wawili wamepanda kwenye bodaboda mshikaki. Wanakaje na yule mwanaume pale? Hebu tuje, wajua hii dharura sasa usafiri, sawa basi. Ndio mshikaki jamani. Wakati mwingine watatu. Alafu wamevaa stara wale wanawake. Hapana, ili msilisamehe kwa familia zenu. Ili msilisamehe kwa familia zenu. Sijui kama mnaelewa jamani. Ni kweli ni maskini, hatuna vipando. Mambo ya usafiri yana tabu, wanakwenda mbali. Lakini nidhamu lazima tuiweke vizuri. Na kuombeni myasimamie haya kwenye familia. Hii mianya kwenye familia ya makosa ambayo yanaonekana ni madogo madogo ndio yanayozalisha makosa makubwa. Siwezi kuipa haki yake hichi kipengele, siwezi, kwa sababu muda ushakwenda. Na akili ya mwanadamu ina nafasi, ikifika huwa haipokei tena. Kwa hiyo nakuombeni tutengeneze malezi mazuri kwa watoto wetu na tuasisi kizazi bora kwa watoto wetu, familia bora za Kiislamu. Tuwaandae watoto wetu na wao kuja kutusimamia sisi tukishazeeka, kama tutafika katika
Hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu wa la'ib.